Kwa jina naitwa Isa Mustafa, dereva bodaboda kutoka Dar es Salaam. Nimeungana na msafara wa katibu mwenezi CCM Taifa kuhamasisha uzalendo kwa kila anachokifanya, kuamsha watumishi, kuamsha chama. Na mimi katika nafasi hiyo ya kuwa dereva bodaboda nimeendesha pikipiki kutoka Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu na sasa tupo Mwanza katika kuhitimisha episodi ya kwanza. Tutaendelea kuungana naye katika kuhamasisha uzalendo nchi hii, tuwe wazalendo, tujitolee ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo. Nilivutiwa kuingia kwenye msafara wa katibu mwenezi kutokana na ziara alizozifanya za kwanza mikoa kama mitano sita ya kanda ya Ziwa. Hii awamu ya pili na mimi nikaona kwa uzalendo anaoonyesha na mimi nifanye kitu cha kiuzalendo zaidi kumuunga mkono. Niliamua kutumia pikipiki kwa sababu mimi kikazi ni dereva bodaboda. Kwa hiyo niliamua kutumia pikipiki kuwakilisha kundi la wasafirishaji wanaotumia pikipiki. Kwa pikipiki hii natumia lita 1 kwa kilomita 25. Kwa hiyo mpaka saa hizi tushapita kama kilomita 1200. Gharama natoa mwenyewe, lakini baadhi ya maeneo katika wilaya na mikoa viongozi wa chama na serikali walisapoti kwa kiasi kidogo. Kwa makadirio inaweza kuwa inakaribia kufika 700,000 800,000 mpaka sasa hivi kwa mikoa hii 11. Service kwa pikipiki ni lazima, lakini pia nilipata breakdown mara mbili tukiwa tunaelekea Tanga ilipata pancha, lakini pia tukiwa Kahama iliua sprocket ya mbele ikawa shida kuipata, lakini nikapata fundi mmoja mzoefu akatengeneza, nikaweza kuendelea na safari. Pikipiki hii ina uwezo kidogo, ina cc 350, naweza kwenda na magari, lakini kwa namna mimi ninavyofanya najitahidi sana kuhakikisha kwamba nawatangulia, naungana na bodaboda wa lile eneo ambao wamejiandaa kumpokea, na mimi naungana nao. Tukimaliza kumpokea mimi nahama naenda kituo kingine. Kwa hiyo msafara mimi unanikuta mara nyingi, ni mara chache sana ambao naenda na msafara. Nimevutiwa na ziara ya mwenezi. Kwanza nafanya kipekee, ni vigumu sana kuona kiongozi anafanya ziara za mikoa mwendelezo, mikoa mitatu, minne, mitano, ile mfululizo. Kwa mwenezi ni kitu cha kipekee. Viongozi wengine unakuta anafanya mkoa mmoja au mikoa miwili, anapumzika, anachukua miezi kadhaa, lakini kwa mwenezi tumeenda siku 11 mfululizo, kila siku kila siku, ni aina ya tofauti sana. Kwanza namna anavyotatua changamoto kwa hapo kwa hapo, yaani swali linaulizwa majibu yanatoka hapo hapo. Hata ukipita pita kwenye mkutano nasikia wananchi wanavyonong'ona, wanasema anavyofanya kazi anafanya kazi vizuri, kwa sababu kuna majibu mengine yalitakiwa yawe yashatolewa majibu muda mrefu, lakini akifika kihoji swali linajibiwa na mwananchi anapata kila anachostahili kupata. Nikibahatika kukutana na mwenezi, kwanza nitampa pongezi kwa namna anavyofanya kazi, anatimiza mahitaji ya wananchi wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanapata majibu ya yale matatizo ambayo yamewatatiza kwa muda mrefu. Lakini zaidi tamuomba namna ya kupata sapoti ili tuendelee kuhamasisha hiki anachokifanya kwa namna ambayo na mimi nimeamua kujitolea kwa kutumia pikipiki. Kingine cha kumshauri mwenezi, azidishe kasi, kwa sababu ameibua matatizo ambayo mengine yalikuwa yamejificha chini au watu hawana sehemu ya kuwapeleka. Lakini pia amehamsha watumishi wa umma kwa maelekezo kwamba kila siku ya Alhamisi, kwa maelekezo katibu mwenezi aliyatoa, wakurugenzi wakuu wa wilaya waanze kusikiliza matatizo ya wananchi kutoka kuwafata kwenye kata pale walipo. Ni maelekezo ya katibu mwenezi na Arusha wameanza kutekeleza. Kwa ni matumaini kwamba kadri anavyoongeza kasi watumishi wataamka na kuanza kutoa huduma kuliko kukaa ofisini. Kwenye kampeni za Magufuli nimefanya kutembea na pikipiki mikoa 11. Kwenye mazishi ya Magufuli nimetoka Dar es Salaam mpaka Chato na pikipiki, lakini pia kwenye sensa ya mwaka juzi nimetembea mikoa 21 kuhamasisha bodaboda washiriki kwenye sensa ya watu na makazi. Kwa bajeti yangu na namna nilivyokuwa nahangaika hangaika, naona kama kibajeti nguvu zimepungua, ila nikipata nguvu zaidi mikoa mingine 10 tunakwenda sawa. Changamoto ni hiyo ya chombo kupata breakdown, lakini Mara mbili tu imetokea, lakini haikuwa kubwa kihivyo. Changamoto zingine ni za kawaida kwa sababu kuendesha pikipiki kwa masafa marefu mimi mzoefu. Imetokea hata watu ndani ya msafara, kuna watu waliniambia hiki unachokifanya hebu acha, lakini kwa sababu niliamua kwamba nitafanya, na mimi sio mtu wa kukata tamaa. Cha kumalizia ni shukrani kwanza kwa nyie waandishi wa habari kwa namna mnavyojitoa kuhakikisha kwamba hii taarifa inawafikia Watanzania kwa ujumla, lakini pia shukrani kwa katibu mwenezi kwa namna na yeye ambayo ameamua kufanya hii huduma, kutembea mikoa 10 kila siku nahutubia mikutano mitatu mitano, sio jambo la kawaida. Inahitaji nguvu ya ziada, inahitaji maombi, inahitaji mambo mengi. Kwa hiyo naomba Watanzania waendelee kumwombea katibu mwenezi aendelee kufanya yale aliyoagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ili kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wananchi.